Intergovernmental Budget Economic Council. Mwenyekiti wa hiyo council mnajua? Sheria, it is the Deputy President of the Republic of Kenya. Kama kweli tuna haja ya kusaidia mwananchi wa kule chini, huyo tunaita mama boga, huyo tunaita wheelbarrow, sijui mani kitu gani. The place to do that decision is at the IBEC. Hiyo, that committee. So that hiyo committee ikisema ile hii pesa ndio itaenda kwa county governments. They have the authority and the power to say, lakini kuna pesa zingine hizi tunatoa ziende kwa kila county. Hizi hata governor hatagusa, hawezi kupeleka kwa maji, hawezi kupeleka kwa barabara. Hizi ni za kusaidia wafanyabiashara wale wadogo wadogo, wale wako chini. Alafu control of budget, kwa sababu wako kwa hiyo committee, anasema governor, hiyo pesa siwezi kuuza kama haiendi kusaidia mfanyibiashara wale ule mdogo kule huko mashinani, hatuwezi toa hiyo pesa, itakaa hapo. Governor, utalia, utaziona pale. Kwa sababu hizo, huyo mama mboga ndiye atasema itatumika kwa njia gani, atapata msaada wake, kama ni mkopo atapata kutoka kupitia wapi? Hapo. If we are serious about strengthening devolution in this country, tuache kushinda tukiongea urongo hapa. Sijui ati tu iko mambo iko sijui iko chini wapi? When you are chairing, when you are the one who is chairing that committee, that powerful committee, we should be making this decision for the last 9 years and you have not done it. Unakuja kutuambia mambo mengine gani hapa? Surely. Kwani Wakenya watu wameona kama tumepungukiwa na akili ama nini?